وبلغ رسولنا نبينا الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله، ونشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد. Ndugu Waislamu, katika miaka iliyopita tulikuwa pamoja katika shahri Ramadhani, tuliwahi kuzungumza mara nyingi katika historia inayofungamana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huko mbele kabisa tuliwahi kuzungumza Khulafau Rashidun, kisha tukazungumza sahabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na mwaka jana tukawahi kuzungumza kuhusu aimmatul arba'a. Tulizungumza Abu Hanifa an-Nu'man, kisha Malik ibn Anas, kisha Sayyidina Imam Shafi'i na Ahmad ibn Hanbal alayhim rahmatullah. Na tunataraji kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametuafikia kupata faida katika hayo yote tuliyozungumza, na ajalie mizani ya mema yetu ni yenye kujaa siku ya Kiyama kwa hayo. Mwaka huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala sitorudi tena katika historia, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanafikiria tukitaja historia tunakusudia entertainment, tunaliwazana labda kuelezana visa na hivi na hivi. Leo tunarudi katika binau nafs, tunarudi katika kujenga nafsi, na hiki ndio kitu cha kwanza alichokifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tarbiyatun nufus, kuzilea hizi nafsi, kwa sababu nafsi ni kama mtoto mchanga anataka kulelewa, apewe chakula bora, apewe anachohitaji ili akue katika mazingira mazuri. Na vile vile nafsi, ndio maana tunaambiwa an-nafsu katifli in tuhmiluhu shabba ala hubbi radha wa in tuftimuhu yanfatim. Hiyo ndio nafsi ilivyo. Na kuikuza nafsi wallahi ndio jihadi kuu walioitangaza Bwana Mtume. Wametoka katika vita, miongoni mwa vita walivyopigana na makafiri, amewasimamisha sahaba anawaambia laqad udna min jihadi al-asghar ila jihadi al-akbar. Sasa hivi sahaba wangu, tunatoka katika vita vidogo tunaelekea katika vita vikuu. Sahaba wakashtuka, huko tulikotoka kila mmoja sasa hivi anauguza jeraha, wengine wamekosa nafsi, wengine wamekosa viungo, wengine wamepata misiba mbali mbali. Lakini pamoja na hayo yote Bwana Mtume anasema udna min jihadi al-asghar, ni jihadi ndogo tu. Jihadi ya kukosa kiungo ni jihadi ndogo, ya kukosa roho ni jihadi ndogo ambayo roho hairudi tena katika kiwiliwili. Tunaambiwa hiyo ni jihadi ndogo, lakini mbele yetu kuna jihadi kubwa inatusubiri. Wakamuuliza, ya Rasulullah, ma jihadu al-akbar, ni ipi hiyo jihadi kubwa ya Rasulullah? Akasema jihadu nafs, kuilea nafsi ndio jihadi kubwa. Hii kama mtu ataiweza ajue kwamba amefanya jihadi kubwa, kwa sababu jihadi ile kwenda kupigana, kama hujapata jihadi hii huendi mahali.
Ukiambiwa vita baina makafiri na Waislamu, wewe ndio wa kwanza utakitafuta njia kujisalimisha, kukimbia, sababu jihadi ile nyingine hukuwa nayo. Nafsi haikulelewa mpaka ikampenda Mungu, ikawa tayari kufa kwa ajili yake. Utakwendaje katika vita vya jihadi vya panga? Ndio maana Bwana Mtume akisema udna min jihadi al-akbar ila jihadi al-akbar, min jihadi al-asghar ila jihadi al-akbar. Kwa hiyo katika siku zote 30 biidhnillah itakazojaliwa na Mwenyezi Mungu, sanaishu fi tarbiyati nufus, tutaishi katika kuzilea hizi nyoyo zetu sote kwa pamoja, tuzipe kile kinachohitajika, tutoke wasafi. Bila ya hivyo tutakuwa tunapeana Qur'ani nzima, hadithi nzima, historia nzima, lakini bado tuko pale pale, kwa sababu nafsi haikupata chakula chake. Wanafsu kazujaja ma lam tamla'aha shay'un mala'aha alhawa. Hii ndio tabia yake nafsi. Na wanadamu kaitwa mwanadamu kwa hiyo nafsi. Anasema mshairi, atatlubu ribha mimma fihi khusran, aqbil ala an-nafsi wastakmil fadailaha fa anta bin-nafsi la bil-jismi insanu ya khadima al-jismi qad tashqa li khidmatihi. Wewe unaitwa insani kwa sababu ya huo kitu kinachoitwa nafsi. Kwa hiyo hiki ndicho kitu kinachofaa kulelewa. Sasa tunaondokea kuanzia hapa. Wa uridu an u'tiyakum sirran dafinan madha ya'malu tujjar. Hii ni siri nitakukwambieni matajiri huwa wanafanya nini baada ya kila siku kupita au mwezi au mwaka kupita katika activity zao za biashara. Wengi wetu swala hili ni jepesi. Madha yafalu tajiru indama yahulu yawmun au indama tahulu sana au indama yanqadhi ash-shahr. Anafanya nini tajiri baada ya siku moja ya activity zake za biashara kumalizika, au mwezi mmoja kuisha, au mwaka, au anafanya nini? Pamoja na wale partnership wake waliokuwa ni partners katika biashara, business partner ambao wako pamoja naye, wanafanya nini? Ikimalizika siku kwa businessman ukaa akaanza kufikiria kuanzia saa ya mwanzo mpaka ya mwisho nilipouza na kununua, madha rabahtu wa madha khasirtu wa ma huwa ra'su mali. Huwa anajiuliza mambo matatu. Kwanza, rasu mali yangu vipi? Pili, faida yangu ni nini katika activity zangu za kila siku? Tatu, hasara gani nimepata katika biashara yangu? Haya ni mambo matatu lazima mtu anajiuliza kama yeye ni mfanyabiashara, ima katika kila siku au kila mwezi au kila mwaka. Anawaita wenzake panel, watu wanaweka masala ya biashara, wanaanza kuzungumzia kuanzia siku ya kwanza mpaka ya mwisho. Kisha yaaraduna ra'sal mal, iko wapi rasul mal? Hii ndo rasul mal. Iko wapi faida? Hii ndo faida. Hasara tumekula wapi? Hapa ndo tulipokula hasara. Haya ni mambo ya kidunia. Sasa mambo ya dini vile vile kuna rasul mal na kuna ribhu na kuna hasara. Kama tajiri anahesabu mali yake, wewe achana na haya yote. Hii ni kaida mwanadamu kupenda mali, na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wailul likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada. Anapenda kuhesabu mali zake, nafurahika. Utaona mtu katoka na shuka lake tumbo wazi asubuhi anakwenda zizini, anahesabu mbuzi wangu amekuwa ngapi? 1, 2, 3, 4. Hana haja ya kuuza, anataka kuona tu ile idadi iliyokuwepo katika zizi lake. Anafurahi. Anatia gari yake moto na kwenda benki, anauliza mie kuna akaunti yangu kiasi gani? Akiambiwa tu 1000 milioni, basi anaburudika, anarudi nyumbani. Hakuja kudraw wala hakuja kuingiza, anataka kujua tu pesa zake ngapi. Anafurahi kuona hesabu ya vitu hivi vile kila siku. Hivi ndio mali. Sasa muhasabatu nafsi, kuhesabu nafsi ni bora zaidi kuliko kuhesabu mali. Sasa kuna faida, kuna hasara, na vile vile ipo ambayo kwamba ni rasul mali. Sasa ma huwa rasu mali nafs wa ma faidatuha wa ma khasaratuha, ni ipi rasu mali ya nafsi, ni ipi faida na ni ipi hasara yake? Rasu mali ya nafsi ni faridatullah, kuanzia asubuhi mpaka jioni Ukishamaliza siku hii yote, kaa kitako sasa, fanya analysis katika biashara yako uliofanya pamoja na Mwenyezi Mungu. Iweke nafsi yako mbele, uitizame rasul mali, je ipo? Na rasul mali ni faradhi za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ndio hapo unahesabu nafsi kabla haijahesabiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hii ndio muhasabatu nafs. Hal sallaitu al-fajra, dhuhra, maghriba, asra, ishaa. Hizi ndio rasul mali za nafsi. Kama tajiri rasul mali yake ni pesa zake za biashara, wewe rasul mali yako ni nafsi yako na zile faradhi ambazo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kafaradhia juu yako. Kisha ukimaliza hapo, nenda katika ribhu, faida ambayo imepatikana katika biashara ile. Na faida ya nafsi nini? An-nawafilu walfadailu walkhairatu min al-a'mal, zile amali za sunna, amali njema, qira'atu al-Quran, tasbih, salatu ala nabii, tahlil, tahmid, hizi ndio zinaitwa nini? Faida. Ushatizama rasul mal, unaona rasul mali iko pale pale. Umeingilia katika faida, unaona faida niliyopata kila baada ya sala ya faradhi ni sali ratib, na kila baada ya hiyo nimefanya dhikri, na kila baada ya hiyo nimeleta salatu ala nabii, nimeleta tahlil. Hii ndio faida inayopatikana katika biashara ya wewe na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ukisikia Mungu anatangaza biashara katika Qur'an, hakuna makontena kule, wala hakuna biashara ya kuuza na kununua nguo kama tunavyotarajia. Hizi ni biashara zetu, na sisemi ni haramu. Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Lakini biashara yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni biashara ya mambo mazuri yatakayofaa nafsi kesho siku ya Kiyama. Walidhalik, sikilize maneno haya yanasema nini Allah: ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Nini biashara yenyewe? Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum. Biashara yenyewe ni iman na kumnusuru Mungu na mtume na kupigana mbele, kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu kwa pesa zetu tulizokuwa nazo. Hilo biashara yenyewe tofauti na biashara zetu. Kama biashara hii ya duniani unalipwa pesa, unapata faida ya mali, biashara wewe na Allah unakwenda kulipwa pepo siku ya Kiyama. Sasa nafsi unaposahau, ndipo pale kila kitu chako kinakuwa kibaya, kwa sababu nafsi imekuwa mbaya. Umekosa kuilisha nafsi, umekosa kuilisha chakula chake bora kinachohitajika. Na mtoto kama hatolishwa hivyo, utamwona tumbo linakuwa kubwa kabla hajawa mkubwa, na nywele zinabadilika rangi, na mwili unadhoofika, kwa sababu kakosa chakula bora anachopaswa mama kumpa mtoto. Nafsi na mtoto ni sawa sawa. Kwa hiyo mara anakufa mapema, kwa sababu Mwenyezi Mungu katuambia tuchukue asbabu, na asbabu za taqwiyatul jismi ni kukilisha chakula kinachohitajika na riaya. Tawakkul ipo, lakini akhdhu bil asbab. Sasa na nafsi ukiiachia itakufa mapema, itadhoofika, itakuwa na tumbo kubwa na nywele zitaanza kubadilika rangi, utaona hali inakuwa mbaya, kwa sababu umekosa zile njia na channel za kwenda kuikuza nafsi yako. Ndio maana Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun la yastawi ashabun nari wa ashabul janna ashabul jannati humul faizun Allahumma ij'alna min ashabil janna. Ameitaja haya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya nafsi peke yake, na Qur'ani imeteremshwa hiyo hiyo nafsi. Ndio Allah anasema law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Unapewa wewe upate kufikiria. Na hii mifano ya faradhi kuwa ni rasilimali ya nafsi, na mifano ya sunna kuwa ni faida ya nafsi, ni mifano upate kufikiria. Wama khasaratuha, Sasa nini hasara yake? Hasaratuha almasiyatu wadhunub, hasara ya nafsi ni maasia na madhambi. Ukishakaa ukatizama hivi vitu asubuhi mpaka jioni, sijaswali, ujue rasul mali ushapotea. Na kama hujasali faradhi ndio utaleta sunna wewe? Hakuna, la fardha la sunna. Kwa hiyo na faida huna. Na sasa ikiwa faida huna, ina maana umefanya madhambi. Kwa hiyo kufanya kwako madhambi ina maana hasara umepata katika biashara. Na tajiri gani anataka kula hasara? Kwa hiyo unakubali wewe usile hasara katika mali ya dunia, lakini unakubali kula hasara katika nafsi yako. Hapa ndipo maana katika Qur'ani kuna maneno saa nyingine tunaambiwa sisi wanadamu kwamba ni wajinga, tunaambiwa sisi wanadamu kwamba ni madhalim, tunaambiwa sisi wanadamu kwamba hatuna akili. Haya maneno yanasema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ajula, dhaluman, jahula. Haya maneno yote yantabiqu ala sifati bani Adam, ambao wanaona kwamba dunia kwa wao ni maghamama, lakini akhira ni maghrama, kwa sababu zile biashara zao za kila siku. Hakubali mtu kula hasara hivi hivi, atakutia ndani na atalishia askari wakupige sana kule madema, kwa sababu umemrusha na umemtia hasara. Lakini kwa sababu nafsi yake hana habari nayo, akisali asisali sawa, akifunga asifunge sawa, akifanya ibada asifanye sawa, kwa sababu haogopi chochote huyu, na kule kiama ana habari nacho. Kwa hiyo muhasabatu nafs, kuhesabu nafsi mtu ndio kitu cha kwanza kinahitajika. Sasa nahnu huna nurabbi nufus, Mwenyezi Mungu ajalie malezi tutakayoyapa nafsi zetu ni kufaulu. Sasa katika kuondokea hapa Waislamu, nataka kusema kitu kimoja leo, iwe ni wasia kwangu na kwenu nyie Waislamu na wengine watakaotusikia. Ukimwi Zanzibar upo. Hii ndio mada yetu ya leo. Na historia ya ukimwi ilianza kutoka mwaka 1981, kesi za mwanzo mwanzo kugundulika. Kutoka wakati huo mpaka leo imepita miaka mingi sana. Kesi ya mwanzo kugundulika mwaka 81, lakini kwetu Zanzibar mwaka 86. Na kesi hizi zilikuwa za watu watatu tu. Wizara ya Afya iliwahi kutoa sasa habari hizi kwamba tayari kumeshagundulika katika Unguja kwamba wapo watu wana maradhi ya ukimwi, watu wawili watatu. Sasa itizame historia yake ilivyoanza mpaka leo tulipofikia. Muhasabatu nafs, mwaka 1981 kesi hizi ndo zinaanza kuchimbuka na maradhi haya ndo yanaanza kujulikana. Virus khatiratun jidda, ambavyo vikiingia katika mwili tufatiku aljisma taftikan wataduku alarwaha dakkan dakka. Huu ndo hali halisi ya maudhi ya maradhi ya ukimwi yanavyofanya katika ulimwengu. Tumepewa mitihani mingi kabla ya maradhi haya, maradhi ya ndui, malaria, maradhi ya kifua kikuu, maradhi ya matumbo taun, maradhi ya kolera, kipindupindu. Haya yote ni maradhi ambayo tumeyajua na tumeishi ndani yake, na walhamdulillah yamepata tiba na au yana tiba, yanaweza kutibika. Na ndio hali ya maradhi ilivyo. Za Mtume inasema tadawu ibadallah fa inna Allah ta'ala lam yunzil da'an illa nazala alaiha dawa, tafuteni dawa waja wa Mungu, kwa sababu mtume wenu anasema hakuna kitu chochote au gonjwa lolote Mwenyezi Mungu aliliteremsha ulimwenguni isipokuwa gonjwa hilo kateremsha na dawa yake. Sasa vipi madaktari watuambie maradhi ya ukimwi ni maradhi lakini hayana dawa? Vipi isemekane kwamba hayana dawa wakati tumeyaita maradhi kama maradhi mengine? Kama hayana dawa tuiche labda laana, ukimwi labda ni laana, au ukimwi labda tuipe jina lingine, lakini tukisema ukimwi ni maradhi basi lazima dawa yake ipo. Lianna Allah lam yunzil da'an illa nazala dawa.
Maradhi na dawa yake ipo. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja asali na habatu sauda kasema ni dawaun likulli al-amradi illa al-mautu wal-kibaru. Asali au habba sauda ni dawa ya maradhi yote isipokuwa kifo na utu uzima. Uzee hauna dawa, wala uzee hauna chanjo. Ukiwa mzee unakuwa mzee tu, meno yatadondoka yote, utatia hata ya plastic, lakini ukiamka unaanza kuyasugua, unayatoa. Ulimuona wapi mtu akatoa meno kayasugua huko? Hauna dawa. Kwa hiyo na mauti vile vile hayana dawa. Waman nu'ammiruhu nunakkisuhu fil khalq, hivi ndivyo ilivyo. Lakini anasema habatu sauda ni dawa ya kila kitu illa almautu, isipokuwa kifo na uzee. Sasa maradhi haya yote biidhnillahi wa bifadlillahi yamepata tiba, isipokuwa maradhi ya ukimwi hayapata tiba. Angalia ihsaiyati sasa hivi, statistics zinasema sasa hivi kuna zaidi ya 38 milioni watu wanaugua maradhi ya ukimwi. Zaidi ya milioni 38 wagonjwa wa maradhi hatari ya ukimwi ulimwenguni. 38 milioni maridhi. Katika hao 38 milioni, milioni 2 ni watoto wadogo ambao hawana hatia yoyote. Na miongoni mwa hao vile vile anasema 17 minan nisa, 17 milioni ni wanawake walikuwa na maradhi haya hatari. So wanawake wanakuwa haraka haraka au hatari zaidi kuambukizika maradhi haya kwa sababu ya maumbile yao yalivyo, hatari kubwa. 38 milioni, 17 au milioni, hawa wote wanaugua maradhi hatari ya ukimwi. Ikhwani fillah, laitani kwamba mambo yangekuwa yamebakia hapo hapo. Wanasema haya maradhi ambayo ni makubwa na yanatikisa ulimwengu na kugonga vichwa vya specialisti wa kutengeneza dawa, wanasema percentage kubwa ya watu wanaougua maradhi hayo iko Afrika. Na hivi kutoka 75 au 70 asilimia Afrika ndiyo maradhi haya yapo. Tena wanataja nchi zilizokuwa kusini mwa jangwa la Sahara, Swaziland, Afrika ya Kusini, Zambia, Kenya na Tanzania ambayo sisi tumo ndani. Kwa hali ya hatari kubwa watu wanaishi ndani ya maradhi haya. Na vile vile wanasema kitu kikubwa kinachosababisha haya maradhi ambacho kwa asilimia 79 mpaka 99 ni kujamiana, ni zina. Inawezekana mtu akawa na maradhi haya lakini kwa sababu nyingine, labda kwa kuchangia baadhi ya vitu au damu au kuzaliwa au baba kumwambukiza au hivi na hivi, lakini asilimia kubwa kutoka 79 mpaka 99 ni kwa sababu ya kitendo kichafu cha zina na liwat, kuingiliana mwanamke na mwanamke au mwanamume na mwanamume, au kuingiliana katika jinsia mbili tofauti nje ya ndoa. Hiki kitu kinasababisha kuleta maradhi hatari ambayo hayana dawa. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alivyotupenda sisi wanadamu, katuwekea baadhi ya mambo, kama tutakwenda chini ya mambo hayo na kuyachunga mambo hayo, maisha yetu yanakuwa salama. Na leo tusingekuja tukakuta vitu vizito kama hivi vyenye kutuumiza akili zetu kwa kutafuta dawa. Alislamu wan-nafsu wal-aqlu wal-malu wal-irdu, hivi ni vitu ulama wameviweka, wamevipa priority. Wanasema haya mambo matano mahala popote utakapokwenda, huu ndio Uislamu wako. Na lazima mtu achunge vitu vitano hivi: ad-dinu awwala, wan-nafsu thaniya, wal-malu thalitha, wal-irdu rabi'a, wan-nafsu khamisa. Hawa au hivi ni vitu ambavyo kama mtu ataviachia achia tu, Ndio maana leo tunapata matatizo. Adini awala, lazima kuwe na dini, mtu aishi akiwa na dini. Na dini ipi? Basi inna dina inda Allahi alislam wa man yabtaghi ghayra alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Na hakuna mchezo katika dini, kiasi kwamba Bwana Mtume anasema man badala dinahu faqtuluhu wala ikraha fi din qad tabayyana rushdu min alghayy. Hii dini ni ya kwanza katika maisha ya mtu, asichezee dini yake mtu, atizame dini inamwambia nini, inamkataza nini. Baada ya dini inakuja an-nafsu thania, nafsi yake mtu, roho yake mtu. Na hii roho pia sio ya mchezo mchezo, asiiue mwenyewe wala mtu mwingine asije akaiua nafsi hii. Hii nafsi nayo imewekewa mipaka yake. Man qatala nafsan qutil, atakayekuja akaiua hii nafsi, malipo yake katika dini naye auliwe kama alivyofanya vile, ili kusiwe na ishara ya kuuana bure bure. Nafsi ichungwe nayo na imepewa haki zake. Baada ya nafsi inakuja nini? Almali. Mali zikawekewa misingi yake katika dini, kwamba mali zichungwe, kila mtu achunge mali ya mwingine na haki yake, asitoke mtu akaenda akamwibia fulani, na kama atafanya hivyo atakatwa mkono wake, ili kuondoa matatizo kama haya. Na kama atamdhulumu mtu, na yeye itabidi vile vile aichukulie haki irudishwe kwa mwenyewe na hukumu zipitishwe za Kiislamu. Mali. Baada ya mali inakuja nini? Al-aqlu, hii akili ya mwanadamu. Sio anaachiwa huru tu, unataka unga chukua vuta, unataka bangi chukua vuta. Na anaisifu anasema albanju walhashishu sawa fi rasi dawa wa fi lbatni dawa hinama alainani la tara shawa. Bangi na dawa ni sawa. Anasema bangi ni kama dawa za kienyeji, si mnakwenda mnachukua mizizi mnachemsha au majani, basi ndio bangi. Kakaa mvuta bangi anaitetea bangi, alhasil iwe dawa. Na mmoja anatunga mashairi anasema albanju walhashishu sawa, bangi na manyasi ni kitu kimoja tu. Fil batni dawa, ni dawa ya tumbo. Haya, ulisikia lini bangi kawa dawa la tumbo? Inama alainani la tara sawa, wakati macho mawili hayaoni vizuri, tumia bangi utaona vizuri. Na nampa challenge mtu mwenye kuvuta bangi aseme kama anaona vizuri, lakini kuitetea. Warijlani la tamshi sawa, na kama miguu haitembei vizuri, tumia bangi. Abadan, bangi sio dawa, bali bangi ni wabalan ala abnaina. Matatizo makubwa leo tumeyapata kutoka vijana wetu kwa sababu ya kutumia ulevi wa bangi na vitu vingine vingine. Kwa hiyo hii akili imeambiwa isitiwe dosari lolote, na mtu atakayekuja akaibadilisha akili kwa kutumia vitu vya kulewesha au akatumia vitu vya kuiharibu maksudi akili, ana hadi katika Uislamu. Kama ni pombe ana 80 au 40 jalda, kama ni cocaine au nini, inafika hadi mpaka anauawa kwa sababu ya kutumia vitu vya kuharibu akili. Upewi ruhusa hiyo katika dini. Kisha kitu cha mwisho, al-irdhu, heshima tupu ya mwanadamu. Hajapewa mwanadamu hiyo tupu afanye anavyotaka. Huwezi kusema mwanamke, mie bwana tupu tupu yangu mie nitafanya ninalolitaka, hata kama Mungu kasema. Kwani Mungu ana nini wakati mimi kila kitu changu nikiuza nikitoa bure, si mie mwenyewe tu? Abadan, abadan, kila kitu kinakwenda nini Mwenyezi Mungu anatuambia katika maneno. Kwa hiyo na hii heshima vile vile, mtu akija akiharibu heshima hii, azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Utaona kama mtu atafuata haya mambo, hakuna kitu kinachoitwa ukimwi kitasikilikana, wala hakuna mambo ambayo yatakuwa yanavuruga amani yetu. Lakini limadha dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, ni malipo yetu sisi wenyewe. Ikiwa ghariza ndo a'nafu shahwatin fi jismi ibni adam, matamanio ndo kitu kinachomsumbua sana mwanadamu mpaka akamzini bata au kuku au mbuzi. Tunaambiwa katika Qur'ani, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Ni nani alikuja akaharibu hii system? Ni nani? Mwanadamu mwenyewe. Oa wawili, watatu mpaka wanne. Nani alikuja akaivuruga system hii? Mwanadamu mwenyewe. Anasema sitaki wawili wala watatu wala wanne, nataka hao hao nje ya sheria, zina iwe inakuwa kama maji ya kunywa na juice majumbani mwa watu. Siku moja nimetizama programu ya Sharia wal Haya, sheria na uhai. Kuna mwanachuoni mkubwa anaitwa Dr. Yusuf Al-Qaradawi, anasema katika baadhi ya nchi za Kiislamu Alghau taaddud az-zawjat, wameignore sheria ya kwamba mtu ana haki ya kuwa na mke zaidi ya mmoja, na kama mtu ataoa mke zaidi ya mmoja ni jinaya. Hii sheria au haya baadhi ya mambo yapo katika baadhi ya nchi ambazo watu ni Waislamu. Of course hii sheria haifurahishi mtu isipokuwa inawafurahisha wanawake majumbani basi, kwamba mtu asiye na haki ya kuoa mke zaidi ya mmoja. Sasa anaeleza, anasema ilitokea siku moja bwana fulani anaonekana anaingia katika nyumba fulani, na kuna askari wanatawanywa, kazi yao wao kuchunguza nani ana wake zaidi ya mmoja. Sasa ukamwona sheikh fulani anaingia katika nyumba fulani, wakamchunguza wakamchunguza, wakapata habari kwamba yule ana mke wa pili, wakamwandama. Wakaja siku hiyo wakaingia ndani ya nyumba aliyokuwemo, wakamkamata, wakamwambia, we hujui kwamba kuongeza mke si sheria? Unaoa mke wa pili kwa siri, kwa nini? Sheikh akasimama akauliza, man qala lakum annaha zawjati, kwanza nani alikwambieni kwamba huyu mke wangu hapa? Akamwambia sisi tumefanya uchunguzi na tumejua kwamba huyu ni mke wako. Akamwambia mmekosea, innaha ashiqati, huyu girlfriend wangu tu. Walipoambiwa vile, kusema basi mzee, tusamee tusamee, tulifikiria kwamba huyu mke wako bwana, sana anaotaa. Wakatoka wakaenda zao. Ule mzee akasimama katikisa kichwa, nilipoambia mke wangu mnataka kunipeleka mahakamani, nilipoambia hawara wangu mnaniomba msamaha. Asbaha almarufu munkaran walmunkaru maarufa, mema yamekuwa maovu, maovu yamekuwa mema. Anasema hii ni habari ambayo imetokea. Mimi namsikia mwanachuoni anayetegemewa katika ulimwengu anasema askari wako tayari kumkamata mtu kwa sababu mathna. Aliposema hawara yangu, anasema watu samee, hatukujua sisi, tumepata wrong information, kumbe hawara wako, endeleeni. Sasa kwa hali hii ukimwi tunaukaribisha, tunaupiga, tunaukumbatia, tunasema karibu katika miji yetu sisi wenyewe. Sasa nani alaumiwe kama Mungu kaeka barnamiji ya maisha hivi? Mwanadamu anakuja kutangua, anasema la, ishi hivi, sio kama anavyotaka Mungu. Ishi kama tunavyotaka sisi au ishi kama ulimwengu unavyotaka. Hivi ndivyo tunavyoambizana, hatufiki mbali. Ndio maana vijana wetu, ndio maana ukoo wetu, ndio maana manake familia zetu, ndio maana kila kitu chetu kinaharibika, kwa sababu hakuna dhabt, hakuna tarkizi ya tarbiyati nufus. Mtu akaelezwa ma huwa din wa man huwa sayyiduna rasulullah, kila mtu anafanya anavyotaka. Siku nyingine nimo ndani ya daladala, nimekaa mbele kwa driver, kapita mwanamke mnene amevaa tight. Tingo amekuja mbio kwa dereva wake, anamwambia bwana mshikaji, tizama tizama huko. Tingo anasema kuna nini? Anambia angalia mtoto yule, ni mtu mzima, mama kavaa vibaya, eti wanamuita mtoto pia. Baadaye tingo katizama na driver akachungulia. Alipochungulia mimi niko bavuni mwake, anambia mshikaji, mshikaji tizama huko. Ananiita na mimi mshikaji tizama. Mimi nikamwambia mimi nishamuona kutoka jana darajani. Sasa akaniuliza unasemaje? Nikamwambia mimi nishamuona kutoka jana darajani. Sijamuona, nimesema uongo kwa maslaha, tusiendelee. Mwenyezi Mungu anasema qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furuja. Sasa nakulazimisha, nakwambia tizama tizama huko. Kisha aliniambia neno zito, akanambia wallahi yule hata akikubali 30,000 usiku mzima mimi nakubali, nazitoa zote naenda kulala. Mimi nilimsikitikia mtu mmoja tu alompa ile gari kuendesha. Nilipiga hesabu za haraka haraka 30,000 ndo siku nzima daladala. Sasa kama yuko tayari kwenda kumpa malaya kwa ajili ya kuspendi usiku mzima, atapata nini mwenye gari? Hii ndo hali ilivyo katika miji yetu. Mshikaji tizama huko. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Sasa kwa taarifa yao, ukimwi upo ndani ya Zanzibar, na Mwenyezi Mungu asijalie vijana wetu wakawa wanafyekwa na ukimwi kama vile majani yanavyopukutika kutoka katika mti. Aadhana Allah, Mwenyezi Mungu atulinde na maradhi khatir kama haya ambayo yanatajika sasa hivi na yanavuma katika kila mahali.
Lakini kama hatutobadilisha nyendo za maisha, hatutokwenda katika kuzilea nafsi, tukaiambia nafsi, tizama, madha yaqulu Allah, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Allah kakataza zina, wala usikurubie. Muqaraba, naha anil muqaraba, fama baluka anil fi'l. Kama kakataza kule kukaribia tu, niambie je kufanya hasa muqaraba, kukurubia tu kakataza, je kukifanya hasa kitendo chenyewe? Bila shaka kama kasema usikaribie, kuna jambo ambalo ni la hatari litampata mtu akilifanya, na tumeona. Na kila nikitaja habari hizi za ukimwi namkumbuka yule mwanamke kutoka Sweden ambaye alimzaa mtoto, amembeba mwenyewe, anampeleka katika sijili kwa mrajisi ya mrajisi jina lake, akaulizwa masmuhu, mwanao nani? Akasema fulani. Masmu abi, babake nani? Akasema la adri, babake simjui. Kaulizwa kwa nini humjui? Akasema lianna thalathatan min arrijal tabadalu alayya fi muddati 15 daqaiq, kwa sababu wanaume watatu wamebadilishana juu ya kifua changu kwa muda dakika 15, sijui nani alionipa mtoto huyu. Sasa hili ni dogo, yeye watatu tu. Kuna wengine wanafanya hii ni business, wana nyumba maalum, tena anaweka list kwa hivi itakuwa bei fulani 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 fulani, na watu wanaambizana, bwana, kuna kado mpya imeingia kutoka huko, twende. Wanakwenda jamai. Na gharib, nimesoma katika sehemu moja kuna machafu wanaita nini, group sex. Malaya wanachukuana kikundi kama cha wanawake 10, wanakwenda kufanya machafu na wanaume 10, wazi wazi, kila mmoja anamtizama mwenzake, wanaona wanavyofanya mapenzi na machafu. Jamai, kwa makundi makundi, wanaondoka wanakwenda labda kama picnic sehemu fulani, wanaume na wanawake, mushakalatan alwan, kisha wanafanya machafu wazi wazi, jahara nahara, wanaita sex ya group ya kwa pamoja. Ukitaka mwanamme wanakupa mwanamme mwenzako, na mwanamke halumma jarra. Kama ni kitu ulimwengu kama nyama ingekuwa imeoza na inatoa wadudu kwa vitendo vya wanadamu. Wa kuntum mru'un min jundi iblis thumma irtaqa bi alhal fasara iblisu min jundi. Anasema nilikuwa mmoja katika wafuasi wa Iblisi, lakini nilipopanda chati Iblisi amekuwa mfuasi wangu. Sisi leo Iblisi ni mfuasi wetu, tunamuongoza yeye katika maovu na machafu. Zanzibar mwaka 86 watu watatu tu wana ukimwi. Ilipofika mwaka 2003 ni watu 3287 wana ukimwi, na hao ni wale ambao wamefika hospitali wakafanyiwa fahsi na Wizara ya Afya na Huduma za Jamii ikajua hawa wenyewe labda wamekuja hospitalini kwa njia moja au nyingine, ikagundulikana kwamba hawa wana maradhi hayo, 3200 na kitu. Sio wote watu wa Zanzibar kwamba wamekwenda kufanyiwa uchunguzi wakaonekana kwamba wana maradhi hatari hayo, la, hawa wamekuja kwa njia moja au nyingine wenyewe kutoka mwaka huo 86 ambapo kesi za mwanzo kugundulika mpaka 2003 3287 hao ndio wamegundulikana na wao ndio wamefanyiwa, kwa sababu wamekuja wenyewe hospitali au mtu amekuja kucheki afya yake ikajulikana. Wangapi hawakuja kujipima huko hospitalini na wangapi hawakuja hospitali asla? Wangapi walikuwa wameona wamedhoofika wakaenda kwa waganga wa kienyeji? Wangapi wamekufa majumbani na wangapi na wangapi? Kwa hiyo kila namba tunayoitaja jua kwamba namba ni kubwa zaidi ya hapo kwa kikubwa sana, sio hapo tulipofika. Ukisikia wanasema ulimwengu mzima sasa hivi ni milioni 80 na 38, sio pale tu, bali ni zaidi ya hapo, sababu hii ni ile iliyokuwa imejulikana. Isiyojulikana najua Mungu haijulikani ni wangapi. Isema watoto ni milioni 2, ni zaidi ya hapo. Akisema wanawake ni 17, ni zaidi ya hapo. Na wanasema mayatima 14 milioni. Na kila siku tunakufa tunakufa tukifa tena. Ma dhambuna, tumekosea wapi? Lazima tumekosea mahali. Tarbiyatun nufus zimekosekana.
Tarbiyati nufus hazipo. Na Sayyiduna Rasulullah anasema ma naqada qaumun al-ahda illa sullita alayhim aduwwuhum, katika hadithi yake ya khamsun bi khamsin, hawatovunja watu ahadi zao walizowekeana na Mwenyezi Mungu ila ataletwa adui wao, adui wa yule mtu awe anamtesa. Na kitu cha pili Bwana Mtume anasema nini? Walam tahkum a'immatuhum bikitabillah illa fasha bainahum alfaqru, na wakikiacha mgongoni kitabu cha Mungu basi kutaenea ufukara kati yao. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam yuaddu zakata amwalihim illa hubisa anhum almatar, na wakigoma kutoa zaka za mali zao inazuiliwa mvua kunyesha. Sasa hivi watu hawatoi zaka, kwa nini mvua inanyesha? Mtume anasema walaula albahaimu lam yumtaru, kama sio ndege na wanyama wasingepata hata tone moja la maji, inakuja kwa sababu ya viumbe wengine. Kisha Bwana Mtume anaongeza tena anasema wama naqasu almikyala walmizana illa muni'u nabat, wakianza kuwa wapunjaji katika mizani na kilo wananyimwa mpaka mimea na nafaka. Na kitu cha mwisho Mtume anasema walam tazhar alfahishatu, na kukidhihirika uchafu kati yao wakifanya machafu, basi Mtume anasema nini? Illa fasha fihimul mautu, kutaenea vifo vingi. Kwa tafsiri nyingine au kwa riwaya nyingine hadithi inasema illa fasha fihimul awja'u wat-ta'un allati lam takun fi aslafihim, kutaenea maradhi ambayo hayakuwepo wakati wa nyuma, wakidhihirisha uchafu. Sasa tumedhihirisha, hatukudhihirisha? Bali sio kudhihirisha tu, bali tumeiotesha mizizi katika machafu. Kama watu wanauza mili yao kama nyanya na tungule marikiti, hiyo si kudhihirisha tu, bali ni kukita mizizi. Kama kuna majumba special au kuna njia special zinajulikana njia hizo. Siku moja nilimsikia kijana mmoja anasema kwa kupenda yeye kwenda kwa wanawake wanaojiuza kule Mombasa, kulikuwa kuna barabara maalum au jina maalum mahali wanakuita Msufi. Msufi wanakuwa wanawake mbalimbali wanajiuza. Basi kijana yule kwa kupenda kule anasema mimi siku ya kufa kwangu jeneza langu litatoka Msufi. Yani jeneza lake litatoka kwa wanawake wanaojiuza. Yani nafsi hii haikupata tarbia, badala ya kwamba kile kitendo anakifanya na anakishabikia. Na Bwana Mtume anasema nini kuhusu kuipima imani ya mtu? Idha sarratka hasanatuka wa sa'atka sayi'atuka fa anta mu'min, likikufurahisha jema lako na likikuchukiza lile ovu ulilokuwa unalifanya, basi wewe ni mu'min, wewe ni mu'min. Lakini leo unafanya ovu na bado unashabikia, unasema jeneza langu litatoka Msufi, jeneza langu litatoka kwa wanawake fulani fulani. Maana yake nini? Kwamba wewe na wale huwezi kutenganishwa, ni vitu ambavyo vipo pamoja pamoja kabisa. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya mambo matano kwa matano inamaanisha kwamba mambo matano haya yatatokea baada ya kutokea vitu vitano hivi. Maadui zetu sisi watatupiga tupigike kwa sababu tumevunja ahadi ya Mwenyezi Mungu. Ma naqada qaumun al-ahda illa sallata Allahu alaihim aduwahum, wakivunja ahadi ya Mungu na yule adui wao wataletewa na atawatia adabu. Wama naqasa almikyala walmizana, na wakianza kupunja katika kilo na mizani. Hizi ni muamalati katika biashara. Akipunja mtu katika muamalati huu, basi Mwenyezi Mungu anasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Illa muni'u nabat, wataanza kunyimwa sasa mbegu mbegu na mimea na chakula. Walam tahkum a'immatuhum bikitabillah, wakikitupa kitabu cha Mungu kwa hakina maana katika maisha yao, watafanywa nini? Fasha fihimul faqru, umaskini na ufukara utatanda, na machafu yakizidi maradhi yataenea na vifo vya wingi. Ukisikia kila siku watu wangapi wanakufa kwa sababu ya maradhi haya, utaona ajabu. Lakini kwa sababu hadithi ya Mtume imeshawahi kusema idha urifa sabab batula alajab, Ikishajulikana sababu, ajabu inaondoka, hakuna tena ajabu hapo. Sababu Mtume kishasema 14 qarnan min az-zaman, kutoka mbali kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishazungumza habari hizi. Kwa hiyo leo tuache machafu ya kuzini mwanamume kwa mwanamke, na tuache kufanyiana vitendo vichafu vya wanawake kwa wanawake na wanaume kwa wanaume. Leo tunatajika katika miji yetu kwa sababu ya vitu hivyo tu. Labda mtu kakosea njia, anaona mimi natafuta mwanamume wa kuoa, mwanamume mwenzangu, nende wapi? Wanamwambia wewe unataka mume wa kuoa, nenda Unguja. Kwa nini iambiwe hivyo? Kwa nini siambiwe nenda katafute elimu Unguja? Au unataka mwanamke wa kukuoa, mwanamke mwenzako, nenda Zanzibar. Kwa nini wewe? Au nenda Mombasa, au nenda Lamu, utapata mume mwenzako au mke mwenzako katika kufanya machafu. Bali sisi tutakuwa tunachupa mipaka. Tizama, wajaahu qaumuhu yuhrauna ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at. Sayyidina Lut yuko nyumbani kwake, wameingia malaika wawili katika hali njema ya kumtahadharisha Sayyidina Ibrahim kwamba tunakwenda kwa Lut, kuna watu wabaya, tunakwenda kuwaangamiza. Lut alipopata habari tu kwamba malaika wameingia, watoto wake wakaambia nendeni, kawaambie wasiingie kabisa, huu si mji mzuri. Anaona aibu, mji unatajika kwa machafu, wanaume wanaingiliana kwa wanaume na wanawake wanaingiliana kwa wanawake, tena kwa aina yake. Walikuwa wakifanya mduara marikiti, huyu amemwingilia mwingine na mwingine nyuma yake na mwingine nyuma yake na mwingine nyuma yake, ili kila mmoja awe amepatikana baada ya yeye kupata. Wanafanya daur sakal ya machafu. Kama nyie mnakaa msikitini mnafanya halaka ya kusoma Qur'an, kuna watu wanafanya halaka ya kufanya machafu, silsil ya kufanya machafu. Na hivi ndivyo ilivyo. Kama leo wanavyoita group sex, ni kwamba wao wanakwenda kufanya aljinsul jamai, uchafu kwa pamoja. Ni tofauti yake na watu wa Lut. Mpaka leo wamemtia aibu Nabii Lut, mpaka jina lake Waislamu wanaogopa kumpa mtoto. Nani katika watoto wetu mmoja anamzaa mtoto mwingine, huyu anaitwa Lut, na ita hivyo kama watu hawatomkimbia huyo mtoto. Na nini makosa yake Nabii Lut? Kwani yeye ndo alikuwa akifanya vitendo hivi? Abadan. Kana bari'un kulla baraa, kana bari'an. Nabii Lut alikuwa mbali kabisa na hivi vitu, lakini kwa matendo ambayo wanayafanya watu wake, anaona haya, anaona aibu. Pia leo jina lake limehamwa. Utaona watoto wengi wanaitwa majina, huyu Ibrahim, huyu Musa, huyu, lakini Lut huoni. Zunguka huyo Unguja nzima umpa Lut, sijui kama yupo, mimi sijawahi kusikia. Nini makosa yake? Hakuna makosa. Makosa ni yale waliokuwa wakiyafanya wale watu. Sasa walipopata habari kwamba wamekuja malaika nyumbani kwa Lut, wakaacha machafu yao, wakaivunja halaka ya kuyafanya machafu, wakakimbilia nyumbani kwa Sayyidina Lut. Kama vile ambavyo watu wanasikia kuna wanawake wameshakuja kutoka bara, hao bwana kago safi, wanasifiana kago safi imeingia leo, nafikiri ya tatu tu wanaanza kutafuta kuwaendea. Anaona anajinufaisha, kumbe anajizuru nafsi yake. Basi na wao wakaambiana, jamani, nyumbani kwa Lut kuna kago safi. Wakaondoka wakakimbia mpaka nyumbani kwake Lut, akafunga milango. Wakafika wanamwambia Lut kwa sauti kubwa, tunawataka watoe nao tuanze kuonja dhauki, tuone testi yao iko vipi, kwa sababu walikuwa wakiona mtu sura yake nzuri ni hatari kwao, hatari kubwa. Na leo vile vile ndio maana watu wamezitilia matope hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema tupendane, na Bwana Mtume anasema idha ahabba ahadukum akhahu falyuallimuhu annahu yuhibbu, mmoja wenu akimpenda ndugu yake amwambie kama anampenda. Hadithi hizi za Mtume zote leo ni ngumu kuzifanya. Kwa nini? Ukimwambia ndugu yako Muislamu, mimi nakupenda kwa ajili ya Allah, kesho akikuona atakukimbia, kisha atakuonezea mitaani, fulani kaniambia ananipenda jana. Mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akikaa katika chakula, anamwekea mbele chakula kama nyama nini, mtu ambaye kwamba yuko pamoja naye anakula naye.
Na sahaba alikuwa akifanya, na mara nyingine anachukua mtu nyama anamlisha mwenzake Muislamu. Sasa leo mlishe mwenzako wewe, kama utoitwa mlishe ujaribu. Chukua chakula karamu kidogo umlishe, ulimwengu mzima itakumulika wewe. Fulani kamlisha chakula, kwani hujui wewe? Hujui yule ndio mke wake eti yule. Watu watakutafsiri hivyo. Wanazipaka matope ya hadithi za Mtume, wanafanya vitu vingine vinakuwa vigumu kuvifanya, kwa sababu utaonekana tayari wewe. Basi wakaja wakaambia Lut, tupe. Lut akaambia haulai banati hunna atharu lakum fattaqullah wala tukhzuni fi dhaifi alaysa minkum rajulun rashid. Enyi jamaa zangu, ikiwa mnataka starehe na kumaliza shawa zenu, haulai banati, hawa watoto wangu wa kike. Watoto wangu wa kike maana yake kila mwanamke aliyokuwepo wakati ule ni mtoto wake, sababu Mtume alikuwa kama abu. Ndio maana mke wa Mtume anaitwa Ummul Mu'minin na Mtume anaitwa Abul Mu'minin. Kwa hiyo anamaanisha kwamba watoto wa kike wale wanawake wa Kiislamu, hunna atharu lakum, hawa ni tahara zaidi na ndo fitra hasa. Basi haya, chukueni hawa muwaoe, mkaingie katika hali ya kustarehesha nafsi zenu. Wala tukhzuni fi dhaifi, msinifedheheshe jamani katika wageni wangu. Alaysa minkum rajulun rashid, hivi hakuna hata mmoja ana akili kati yenu? Mnataka kuwafanyia machafu hata hawa wageni wangu mimi, hamna heshima nyinyi, mbona mnaniudhi? No, Nabii Lut hakuudhika kama alivyoudhika siku hiyo, mpaka malaika wa Mungu anataka kufanyiwa machafu. Nabii Lut akaufunga mlango, jamaa wanauvunja, wanataka kuuvunja. Ni ghariza hiyo. Ndio maana tunasema mtu anamuingilia bata na kuku na ng'ombe, ghariza ikitaharak. Sayyidina Nuh na Lut anaambiwa kaa kimya Lut, wala usiwe na wasiwasi, innahum lan yasilu ilaik, hawatofika huko, lan yasilu ilaina, hawatotufikia sisi. Kaa kimya, sisi ni malaika kutoka kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sayyidina Lut akatulia. Malaika wakaanza kupiga mbawa zao, wakayapofua macho yote ya wale watu walikuwa wanang'ang'ania kwa ajili ya kufanya vitendo vichafu. Wakawa kwanza hawaoni, bali ikawa hata ile alama ya jicho haipo tena, nyuso zimeziba zote, haoni mbele. Mtu anapapa tena, angalia, badala ya kukoma ndio jicho halipo, anapapasa kuta, anatafuta bado vile vile. Na Lut anaona hivi namna wanavyoparamia kuta, wanataka kuingia hivyo, macho hamna, simtulie, bado wanaparamia. Basi Lut akapewa habari, fasri bi ahlik biqit'in min al-layl wala yaltafitu minkum ahad illa imra'atak innaha musibuha innahu musibuha ma asabahu. Nenda usiku huu, toka wewe na watoto wako na jamaa zako, kila mmoja asikufuateni mtu isipokuwa mke wako, mwacheni huyo, litamkuta lile ambalo litawapata hawa. Akatoka Lut na watoto wake na mkewe akamwandama, lakini adhabu ikamfika. Sikiliza, Allah subhanahu wa ta'ala akaleta adhabu kwa kijiji hiki kizima. Falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha, tukajalia juu kukawa chini na chini kukawa juu, kikagharikishwa maana yake kijiji hicho, wote waliokuwepo na waliokuwemo wakaghariki. Lut huyo ameshatoka. Wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mamdud musawwamatan 'inda rabbik, tukateremshia katika kijiji hicho na tukateremshia juu yao mawe kutoka mbinguni. Musawwamatan, kila jiwe lina jina la mtu alikuwa anafanya machafu yale. Wama hiya min adh-dhalimina bibaid. Na haikukoma hapo, Mwenyezi Mungu anasema haya hayako mbali kwa watakaoiga, haya hayako mbali kwa watakaodhulumu nafsi zao kufanya vitendo kama walivyokuwa wanafanya kaumi Lut. Sasa ummati Muhammadi wapo wanaofanya vitendo kama hivi, bali wao wamemzidi alikuwa anafanya kitendo hiki katika kaumi Lut, sababu kaumi Lut walikuwa wakifanya katika halakati na walikuwa wakifanya vitendo hivi, lakini hakuna hata siku moja tumesikia kwamba mmoja amemuoa mwingine. Lakini sisi tunasikia fulani bwana kulikuwa na harusi fulani, mwanamume kaolewa na fulani mwanamume.
au mwanamke fulani kaolewa na mwanamke fulani, mpaka harusi zinapatikana na kadhi wao wanaye na halua wanatoa na wanasherehekea. Eti pia kuna kitchen party, sijui wanakwenda kufundishwa nini, eti akalee mume wake wakati yeye mwenyewe ni mume. Kwa hali hii lazima maradhi yatakuwepo. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atusalim salama na maradhi haya. Sasa Waislamu, maradhi haya kinga yake ni moja tu, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Kama kutumia kondom, kama kufanya nini, sijui mambo yote mengine mengine, haya yote yanasema tu. Sasa wewe ole wako, lakini angalia katika kitabu cha Qur'anul Karim na angalia Dr. Muhammad ibn Abdullah alayhi salawatullahi wasalamu anasema nini kuhusu hivi vitu, utakuja kupata jawabu shafi kafi. Wala taqrabu zina, ile mukaraba tu wa zina usikaribie. Na miongoni mwa vitu vyenye kukurubisha zina, leo nimesema kuna wasail, simu ikitumika vizuri na ikitumika vibaya. Simu inasababisha mtu anakaribia zina, anapeleka romantic message kwa mwanamke, we malaika wangu, sijui we ibilisi wangu, na vitu vitu vingi. Mara baadaye tena kila kitu kimepangwa katika simu tu, wanaonana, wanafanya machafu. Iliwahi kutokea mwanamke mzuri na heshima, alikuwa mutafawik katika durus, kakaa mbele ya jamia, anamwona mwanamume mzuri anapita. Yule mwanamume alipomwona mwanamke mrembo kama yule, akaanza kumtongoza, akagonga ukuta, kwa sababu ni mwanamke alolelewa katika tarbia nzuri. Kisha akamkomesha na akamwambia, illa mtataadab, kama hutotia adabu na hutokuwa na akili, nitakuja mpaka kwenu niwafuate wazazi wangu, uende kwa wazazi wako, mkomeshe ukoo mzima. Lakini yule akaona haya ni maneno tu. Siku ya pili akarudi tena, akaja tena akamsifu maneno mazuri, we malaika wangu, we queen wangu, we nani sijui we nani, maneno maneno tu. Kila anaposifiwa yule mwanamke anaweka msimamo ule ule kwamba mimi sitaki sifa zako, mimi sijaolewa na sasa hivi sitaki kuolewa, na sasa hivi ninarakis katika kulliyatil adab. Alikuwa anasoma katika kulliyatil adab. Siku nyingine yuko nyumbani kwake kwao, anasikia simu inapigwa. Basi alipopokea simu akasikia yale yale, anti amirati, wewe ndo princess wangu, anti malikati, wewe ndo queen wangu, mimi nakupenda, mimi sitaki kukuchezea, nataka kukuoa, tuzae watoto wengi, nataka tuwe nawe milele, na hivi na hivi, vitu vingi, mambo mengi ambayo yote yanaghuri watu kwenda katika hivi vitu. Vijana unaona waliposikia habari hizo wanacheka, wanacheka. Sasa hizo ni message. Na yule mwingine amesema naarisha mara 22 kwa wiki. Maana yake nini? Ukiarisha mara 22 kwa wiki, kuna mtu hapo, ndio maana yake ukimwi. Ukimwi unafanyisha hivyo. Sasa kwa nini wewe unakuwa entertain tu ufikiri kama ala naarisha mara 22 kwa wiki, tena mtu atakuwepo hapo? Sasa wewe uchukui kama ni message wamekupa, wewe unachukua kwamba wewe unarusha roho, kumbe unarusha wewe. Itakuja siku utaharisha mara 22 kwa wiki, baadaye itakuwa hali mbaya. Lakini dhabti nafsi sasa hivi na njia zipo, tarbiyat nufusi fil masajid, ile nafsi katika msikiti. Simu inapigwa, amesema maneno romantic, baadaye mwanamke yule ameanza kulainika, ameanza kulainika. Unasema Waswahili, kinolewacho upata, japo ubao ukiunoa kama kisu ukimkatia mtu atakatika, kwa sababu kila kisu ile ni rakizu na rakizu na rakizu. Usichoke wewe, usichoke. Nakwambia wewe, ukimtaka mwanamke usimtake siku moja, na hata siku moja taki kupiga kofi au ngumi, vumilia. Siku ya pili nenda, utapata matlaba yako. Kapata kweli, akaambia unataka kunioa? Kaambia ndio. Basi njoo sehemu fulani tuonane. Wameonana, amemchukua kwake. Kwa siku ya mwanzo ameingia naye katika nyumba, na huyu bwana alikuwa na maneno mazuri ya asali, na Allah ndivyo anavyosema, laqad khalaqtu khalqan alsinatahum ahla min alasali wa qulubuhum amarru min as-sabr, nyoyo zao ni chafu na ni chungu kuliko shubiri, lakini ndimi zao ni tamu kuliko asali.
Basi amemuingiza katika nyavu zake zile, akafanya naye kitendo kichafu usiku ule, na yala itaha angekuwa akafanya naye kichafu tu basi akamwacha pale, lakini kafanya naye kitendo kichafu kisha akamdhalilisha. Alipomaliza kufanya naye kichafu tu kile, baadaye hakutaka tena kumtizama. Ile binti karudi kwao, akakosa bakaratuha amla aghla ma tamlikuha almar'a, uwali wake akaukosa. Siku nyingine tatu anamwona hamuoni tena kijana yule Amir, hasikii tena romantic message zilizokuja katika simu, hasikii tena maneno matamu kama alivyokuwa akiamrishwa, hasikii tena. Anamtafuta, yuko wapi, yuko wapi? Anasema siku nyingine nikasikia simu inalia tena, fulani, unanikumbuka mimi? Ah, uko wapi? Akamwambia njoo haraka na salamu zako. Kafika yule binti, anaona leo napangiwa siku ya harusi lini, lakini akifika anamwambia insa, lazima usahau kabisa mambo ya kuoana mimi na wewe, sahau. Kama unafikiri kwamba nitakuoa siku moja, toa fikra hizo. Akamuuliza kwa nini? Akamwambia basi mimi nilikuwa nataka kutumia na wewe, basi nikujue ulivyo, basi nishamaliza kukuoa. Ina maana maneno yote mazuri yale ulikuwa ukiniambia, matamu yote ulikuwa ukiniambia, simu zote ukinipigia, umenifanyia kitendo kichafu, basi unitaki. Niambia basi. Mwanamke akanyanyua mkono akampiga mwanamume yule, lakini mwanamume akamwambia mimi sijali, yangu ishaniendea. Kisha baadaye anakwenda zake, mtoto analia, yule akanyanyua kesi akamwambia unaona hii, rudi, kama hutorudi na kuonyesha sasa udamiruki bihadha sharit, na mimi nitakudestroy kwa keseti hii moja tu. Mwanamke akageuza uso akasema mna nini? Akasema siku nilofanya machafu na wewe nimekurekodi mimi na wewe, kila hamsa na lamsa na haraka tulikuwa tunafanya pale katika chumba tulipokuwa mimi na wewe. Kwa hiyo kama hutofuata amri zangu nitakazozisema, hutonisikiliza mimi ninavyotaka, basi ujue hii keseti itaenea nchi nzima. Mwanamke akarudi nyuma, akamwambia jambo la kwanza, sasa hivi unakwenda na mimi mpaka nyumbani kwangu. Mwanamke anabidi anafuata kama vile kondoo anavyopelekwa malishani. Kifika kule sasa anamfanyia business yule mwanamke, anapigia marafiki zake simu, anaambia nina mali safi na kago nzuri, chukua kanda hiyo, tizama, huyo kama unamtaka lete pesa fulani fulani fulani. Anasema namtaka, anapelekewa, anachukua pesa. Mwingine anasema namtaka, anapelekewa, anachukua pesa. Ikawa amembadilisha, amekuwa kama ni mtaji, anapatia biashara na mali, anampeleka kwa mwanamume huyu, anampeleka kwa mwanamume mwingine. Simu tu. Na wale wanawake walikuwa na simu ambazo hazina maana yoyote, kazi yao kuwapigia babuzi simu basi. Ole wao, simu inaharibu ilaqa baina arrajuli walmar'a, baina azawji wazawja, baina alailati kila kitu kinaharibika kwa sababu ya vitu kama hivi. Kwa hiyo tutumie vizuri rasilimali zetu na nafsi zetu, tuzipe manake tarbia hakikia, ili tutoke katika dunia hii tuwe min alfaizin. Mwenyezi Mungu ajalie tarbia hiyo tarbia hakikia. Mwenyezi Mungu atupe maradhi ambayo tunaweza kuyatibu na tuondoshee balaa zote ambazo sisi wenyewe zimetugubika, tumeingia katika hali mbaya. Mwenyezi Mungu atupe mitihani midogo midogo ambayo sisi wenyewe tunaweza kuidhibiti. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr was salamata min kulli ithmin wal fawza bil janna wan najata minan nar. Allahumma inna nas'aluka bidu'ai ma sa'alaka bihi nabiyyuna Adam alayhi salam. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. نسألك يا ربنا بدعاء الذي دعاك به نبينا نوح عليه السلام. وربنا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. وندعوك يا ربنا بدعاء الذي دعاك به نبينا إبراهيم عليه السلام. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. وندعوك يا ربنا بدعاء الذي دعاك به نبينا موسى عليه السلام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
وندعوك يا ربنا بدعائه الذي دعاك به نبينا يوسف عليه السلام: رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت ولي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. وندعوك يا ربنا بما دعاك به نبينا سليمان بن داود عليهما السلام: رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه، وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا. يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا عيبا إلا سترته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا دينا إلا قضيته، ولا ظالما إلا قهرته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا غائبا إلا رددته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم على نبينا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم أجمعين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.